Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, nikukaribishe ndugu yangu mpenzi mtazamaji kupitia kipindi chetu cha Ukweli wa Matendo na Uhakika wa Mafundisho kupitia TBC1 Ukweli na Uhakika. Alhamdulillah, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, tukiwa tunapata weledi bila shaka. Na alhamdulillah leo kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, naye mbele yangu hapa wakili Hassan Salum Hassan. Huyu ni wakili. Leo nataka tupate masala ya uhusiano na uhusia, lakini pia na mirathi. Uislamu unazungumzia kuhusiana na uhusia, lakini pia na mirathi. Leo nitakuwa naye wakili akitudadavulia mawili matatu ili tuweze kupata faida ya ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Nisichukue wakati mwingi sana. Wakili Hassan Salum, karibu sana.
Asante.
Wosia ni nini?
Asante. Wosia kwa nitauzungumzia kwanza kwa maana ya kawaida kwa mtazamo wa kisheria za Kitanzania, lakini pia wosia kwa maana ya dini. Kwa sheria za Tanzania, wosia tunasema ni tamko ambalo mtu hulitoa likitaka utaratibu gani utumike baada ya kuondoka kwake duniani kwa ajili ya kuweza kugawa mali zake, kwamba anawapa watu utaratibu kwamba mimi ikitokea sasa nimefariki, mali yangu hii igawiwe kwa utaratibu huu. Kwa kisheria tunasema hiyo ni legal declaration, ni tamko la kisheria. Ukija katika maana ya dini ya Kiislamu pia ni wosia, ni ile hali ya mtu kutoa utaratibu, lakini sasa kwenye dini ya Kiislamu kidogo imetofautiana na wosia kwa maana ya sheria zetu za Kitanzania, kwa maana katika dini ya Kiislamu mtu mwenye haki ya kurithi huwa hawiko kwenye wosia. Yaani unaandika wosia kwa wale watu ambao hawana haki ya moja kwa moja ya kukurithi.
Ya kukurithi
Kwa hiyo yule ambaye hana haki ya kurithi ndio huwa anawekwa kwenye wosia.
kwenye wosia
Hii sasa kwa context ya dini ya Kiislamu.
ya Kiislamu
Lakini kwa sheria za kawaida wosia mtu anaweza akamweka mtoto, mke, kaka, dada, itategemea na jinsi yeye mwenyewe alivyopanga.
Alivyopanga.
Ehe, na mtu ambaye amemtarajia kwamba huyu anirithi. Kwa hiyo huo ndio utofauti. Kwa hiyo kwa kifupi wosia ni tamko. Sasa hili linaweza likawa kimaandishi au kwa mdomo. Ehe, kwa hiyo hiyo inaweza kwa kifupi sana hiyo ni maana ya wosia.
Kwa manake ninavyotambua hapo mimi, katika sampuli zake ni mbili, kuna kuandika lakini pia na kutamka.
Ndio. Na ndio.
Je, yote yanakubalika haya?
Sasa kwa dini ya Kiislamu yote yanakubalika. Na sikumbuke ni hadithi gani, lakini hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwa mtu yoyote mwenye jambo la kuhusia ndugu zake asilale siku moja au mbili, isipokuwa aidha ameongea ama amelala ameandika juu ya wale watu ambao anahitaji kuwahusia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, eh? Kwa hiyo katika dini ya Kiislamu kwa mujibu wa statement hiyo, maana yake tunatambua uwepo wa wosia wa kuandika na kwa mdomo na kutamka.
Ndio, na kutamka.
Yes. Kwa katika sheria sasa hizi zetu za kawaida ama sheria za Tanzania pia kuna aina mbili za wosia. Kuna written will ambao kwa Kiswahili tunasema ni wosia wa kuandika au wa maandishi. Alafu kuna oral will ambao ni wosia wa kuongea ama wa kutamka. Lakini sasa kwa sheria za Tanzania ni kwamba utaratibu wake kidogo uko tofauti.
Kivipi?
Wosia unapokuwa ni wa kuandika uwe na mashahidi wawili, ambapo shahidi mmoja awe ni ndugu wa muandika wosia na shahidi wa pili awe ni mtu wa karibu. Lakini hawa wote hawa wachaguliwe na muhusika wa huo wosia. Kama ni mwandishi wa wosia basi achague yeye, lakini sharti ni kwamba mmoja awe ndugu yake, mwingine awe ni rafiki ama mtu wake wa karibu.
Wa karibu ndio.
Hii ni kwa mujibu wa sheria sasa za Tanzania. Lakini inapokuwa ni wosia wa kuongea au wa mdomo au oral will, manake mashahidi wawe wanne ambao watasikia muda huo huyo mtu anapokuwa anafanya nini, anaongea ama anatamka.
Anaongea. Ndio.
Wawili wawe ndugu zake wa karibu, lakini wawili wawe ni watu wa karibu ambao wote yeye mwenyewe amewachagua.
Ndio.
Lakini sasa tukija katika mtazamo wa dini ya Kiislamu, utaratibu haupo. Ehe, ila tunatambua kuwepo kwa wosia wa kuongea na ule ambao mtu ataandika. Yeah.
Je, katika sheria kuna sheria za Tanzania mfano katika kusoma sheria, lakini je, ndani ya kusoma kuna kipengele cha kusoma sheria za dini ya Kiislamu?
Kwanza swali zuri, na ningependa niseme kitu kimoja katika ishu ya wosia na mirathi. Wanatambua uwepo wa Islamic laws, wanatambua uwepo wa sheria ya dini ya Kiislamu ambao kwanza niseme kwamba sheria za mirathi, mirathi yote ni ya Mwenyezi Mungu kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu mwenyewe tayari mgao wake ameshautoa ndani ya Qur'an.
Ameshatoa. Naam.
Na sisi kwa kuwa tuna imani na tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu na uwepo wa kitabu chetu cha Qur'ani, tunatakiwa kuridhika na ule mgao ambao Mwenyezi Mungu ameutoa katika Qur'ani, tukiamini kwamba yeye ndo mjuzi wa kila kitu na yeye ndio ametukadiria kwamba wewe chukua hiki, wewe chukua hiki. Lakini sasa hivi haya maneno yote yanapata nguvu ya sheria ambayo inaitwa the Islamic Law Reinstatement Act, sheria namba 375 ya mwaka 2002.
375.
75. Ehe. Kwa hiyo tuna katika sheria hii sasa kifungu namba 2 kimempa mamlaka waziri wa sheria kutoa tamko ambalo linahusiana sasa na sheria za Kiislamu.
Waziri wa sheria
Sasa kwa Tanzania ilikuwa ni waziri wa katiba na sheria.
wa Katiba na Sheria.
Yes.
Yani
Sheria hiyo kifungu namba 2 kimempa nguvu kwamba yule sasa waziri anaweza akatoa tamko linalohusiana na swala zima la dini ya Kiislamu kuhusiana sasa na sheria fulani. Lakini sasa mpaka sasa hakuna tamko la waziri ambalo lilikuwa likihusiana na sheria za mirathi. Kwa hiyo kwa sababu hakuna tamko hilo mpaka sasa, sheria za utaratibu wa mirathi tunafata kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an. Sijui kama hapo nimeeleweka vizuri.
Hapo hebu rudia kwanza.
Ni kwamba sheria za mirathi zote ni za Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Mirathi imezungumzwa kwenye Qur'an.
Ndio.
Sikumbuki ni aya gani, lakini katika surati Nisa Mwenyezi Mungu amezungumzia masuala ya mirathi.
Na sah. Ndio.
Sasa nguvu ya Qur'ani inapewa nguvu tena na sheria ya the Islamic Law in Reinstatement Act, sheria namba 375. Sasa ukisoma hiyo sheria kifungu namba 2 kimempa power waziri husika ambao ni waziri wa katiba na sheria kwamba achukue tamko fulani linalohusiana na dini ya Kiislamu ambao lenyewe sasa litakuwa litatumika kama sheria kwa mujibu wa hii sheria. Lakini kwa sababu tamko hilo mpaka sasa halijatoka, tunatumia sasa Qur'ani kama ilivyosema,
Moja kwa moja.
yaani tunatumia moja kwa moja. Sawa. Kwa mfano kama utaratibu wa mgao kwenye mirathi kama ilivyotamkwa kwamba kama mjane ameachwa akiwa hana watoto, huyu labda atapata 1 ya 8.
Ndio.
Kama kaachwa na watoto atapata 1 ya 4. Kama baba na mama wameachwa atapata 1 ya 6. Mtoto wa kiume atapata mara 2 ya mwanamke. Kama ilivyo.
Ndio.
Kwa tunatumia vile vile kama ilivyotamkwa
Yaani maana yake mna copy na kupesti.
na kupesti. Ehe, kwa lugha ya kisheria tunasema mutatis mutandis. Kitu kilivyo unakitumia, yani unaki-apply the way statement yake ilivyo.
Hebu rudia lugha ya kisheria.
Kisheria tunasema mutatis mutandis, yani unatumia kitu kama kilivyo. Yani kwa Kiswahili cha kwa lugha ya kawaida kama ulivyosema, ili watu waweze kuelewa kwamba unakopi kitu alafu una paste kama kilivyo.
Kama kilivyo.
Yes. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye utaratibu sasa wa mirathi tunatumia the Holy Quran. Yeah.
Ndani ya mfumo wa wosia kupitia dini ya Kiislamu, kwa maana kuna kuandika lakini pia kuna kutamka.
Ndio. Naam.
Hizi ndio aina mbili.
Aina mbili.
Aina mbili hizi nazo pia katika mfumo wa sheria ya Tanzania nazo pia zipo, kwa maana mtu ataruhusiwa aandike au pia kama atamke, lakini atahitajika awe na mashahidi.
Naam.
Hawa mashahidi maanake watakapokwenda mahakamani watakwenda kufanya nini? Watakwenda kuthibitisha Kuhusiana kwamba bwana tulijua kasema na karatasi hizi hapa, au alitamka mimi nilifanya nini?
Nilisikia.
Nilisikia. Katika nukta hiyo, na yule anayetutazama maana yake amepata faida hiyo.
Naam.
Naomba tena utueleze wosia. Tumejua nini maana wosia, lakini na utamani pia wosia kwa namna nyingine.
Asante. Sasa hapa ningependa pia kuieleza jamii kwa sababu kumekuwa kuna mkanganyiko katika masuala mazima ya mirathi. Wosia umekuwa ukileta shida kutokana na mitazamo tofauti, na imeshauriwa kwamba mtu kabla hajaandika wosia kwanza apate ushauri kutoka kwa wataalamu, kwa sababu unatakiwa uandike wosia kulingana na utaratibu au mfumo wa maisha yako ama imani yako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Manake wosia kwa mujibu wa dini ya Kiislamu na wosia kwa mtazamo wa sheria za Tanzania umetofautiana.
Ndio. Ndio.
Katika dini ya Kiislamu mtu hutakiwa kutoa 1/3 tu ya mali yake katika wosia.
Ndio.
Unaweza ukauona huo utofauti.
Ndio.
Yaani dini ya Kiislamu 1/3 tu, alafu 2/3 iende kwa warithi halali.
Moja ya tatu. Asante.
Sasa kwa mtazamo huo, ukija sasa katika upande wa pili wa wosia kwa mujibu wa sheria za Tanzania, pale mtu hawi limited, ili mradi tu agawe reasonably,
Hawi limited kwa maana gani?
hazuiwi yani mali gani iende kwa nani, wala hazuii kwamba asilimia hii gawa alafu hii usigawe, hazuiwi.
Usigawe. Ndio.
Lakini pia katika wosia kwa maana ya sheria za Tanzania, hapa anaruhusiwa sasa kuwagawia kwa njia ya wosia hata wale warithi halali. Unaweza ukaona utofauti. Ukija katika dini ya Kiislamu, warithi halali hawaruhusiwi kuingia katika wosia, ambao kwa sheria sasa za Kiislamu ni kwamba warithi wanaotambulika kwenye utaratibu wa mirathi ni wale wa ndugu wa kuzaliwa ama uhusiano wa ndoa.
Utofauti
Ndugu wa kuzaliwa kwa maana ya consanguinity kwenye Kiingereza, ule uhusiano wa kuzaliwa kwamba mtoto huyu aliyefariki ni baba yake, huyu ana haki ya moja kwa moja ya kurithi.
ya kurithi.
Ama aliyefariki ni mume ama mke, huyu ana haki ya moja kwa moja ya kurithi. Sasa hawa wamekuwa excluded kwenye wosia,
Wametolewa kwa sababu hawa huwezi kuwekea usia, hawa ni wako wewe moja kwa moja wanaingia.
wametolewa. Yes. Yes. Na hikma yake ni nini sasa? Hikma yake ni kwamba ukimweka mtu kwenye wosia at the same time akaja akarithi, manake hiyo tunaweza tukasema si uadilifu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Na wameenda mbali zaidi wakasema katika mazuri mawili basi moja huchaguliwa. Kwa hiyo katika masuala hayo kwenye upande wa mirathi tumechagua sasa kwenye wosia waweke watu ambao hawana uhusiano wa moja kwa moja wa kurithi, alafu ile asilimia iliyobaki sasa waweke watu wenye uhusiano wa moja kwa moja wa kurithi, ili kuepusha mmoja asipate mara mbili. Hiyo ndio hekima iliyowekwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Na mimi nikujazie jazie hapo, lakini pia nimjazie ule ambaye anayetazama. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna bwana mmoja. Yule bwana alikuwa na mali yake kama kawaida, lakini akasema mali yangu yote mimi naitoa wakfu.
Ndio.
Mtume akamkataza, wewe una watoto wewe, hawa wanatakiwa wapate kuna sehemu yao, ndo akamgawia kama ulivyotuelekeza.
Naam.
Mwenyezi Mungu akubariki sana na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin inshallah. Amin.
Ewe ambaye unayetutazama leo, niko na wakili Hassan Salum Hassan tukieleza kuhusiana na usia. Umepata hekima nyingi sana na busara nyingi sana, busara ambazo zikakusababisha ndugu yangu uweze kutoka katika hatua moja uelekee katika hatua nyingine. Hii migogoro inayotokea mara nyingi nje huko, shida hatujui.
Naam.
Lakini leo natumaini yule ambaye alikuwa anatazama ameweza kudokoa, ameweza kupata ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho.
Naam, naam.
Niendelee kukupa wakati utilie nyama tena, kwa sababu najua unakutana na mambo mengi sana. Ni wakili wewe, unakutana na mambo kama haya.
Naam. Naam.
Tupe mfano halisia wa jambo kama hili liliwahi kukutokea.
Honestly halijawahi kunitokea, lakini cases zipo tofauti tofauti, na ndio maana nimeshauri na wanashauri wataalamu kwamba usiandike wosia bila kufata taratibu za mfumo wa maisha yako ili kuepusha migongano. Nikupe mfano, umeandika wosia kwa context ya kawaida, kwa sheria za kawaida, umemgaia mtoto, mke na watu wengine ambao ukija kwenye mtazamo wa dini ya Kiislamu hawa watu hawatakiwi kuwemo.
Hawatakiwi kuwemo.
Bahati mbaya Mungu amekuchukua. Utaratibu wa mirathi yako unatumika sasa kwa utaratibu wa dini ya Kiislamu
Ya Kiislamu.
na sheria za mirathi, kwa sababu kuna sheria za mirathi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, lakini kuna sheria za Tanzania ambazo zinamwezesha sasa yule mwenye haki ya kurithi aifikie haki yake. Si kama umenielewa vizuri kwamba Qur'ani imekutambua wewe ndio mrithi,
Hebu nirudie tena, ndio mrithi.
huwezi ukarithi moja kwa moja, manake kuna taratibu zingine inabidi uzifate kwa mujibu wa sheria za Tanzania ili uweze kuifikia haki yako sasa ya kuweza kurithi. Nikiwa na maana hii kwamba kwenye Qur'ani mtoto wa kiume atatakiwa kurithi mara mbili ya mwanamke. Hawezi kwenda kuchukua sasa ile mali pale pale, maana yake kuna taratibu ambazo za hii sasa za kufungua mirathi. Mirathi lazima ifunguliwe no matter ni ya Kiislamu ama mtu hakuwa na dini ama Mkristo. Sasa inapofunguliwa mirathi mahakama ya mwanzo ambapo ndo ina mamlaka ya kudili na swala hilo, manake utakutana na sheria sasa zinazoiongoza mahakama ya mwanzo ili kumfacilitate huyu mrithi aweze kupata ile mali. Sasa zinapokuja hizi sheria wanakuta kwamba wosia huu uliandaliwa kwa sheria za kawaida, lakini unatakiwa ugawiwe kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Maana yake hapo watashindwa, na mwishowe sasa huu wasia utatambulika kwamba ni batili kwa sababu umecontradict, umeandaliwa na Muislamu lakini haujafata utaratibu wa dini ya Kiislamu unavyotaka wosia uwe.
Wa Kiislamu.
Ndio maana kabla hujaandika, basi kama kuna sheikh, hebu mfate.
Ewa.
Kama unatarajia kwamba kama hautakuwepo ndo umefariki, mali yako igawiwe kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Sasa kabla hujaandika ule wosia, basi wakonsulti wataalamu, aidha mashekh wakushauri na wakueleze unatakiwa uandikaje ili kuepusha migogoro baadaye.
Na hata hivyo kwa kutilia tilia nyama, kuna mashehe wa kufatwa. Maanake shekhe ni mtaalamu aliyebobea katika masala ya kisheria.
Naam.
Yeye sasa ndio atakuwa na jukumu la kukuelekeza usia upo katika namna ipo, na si kukaa nyumbani kwako ukakurupuka tu ukasema uandike.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi kabisa.
Hiyo hairuhusiwi.
Na unaweza ukaona umeacha wosia, kumbe umeacha wosia uliobatili.
Na kama ukiwa usia uliokuwa batili inakuwaje?
Swali zuri. Ikiwa wosia uliokuwa batili, hapo pia kuna utofauti pia sasa katika dini ya Kiislamu na sheria za Tanzania. Sheria za dini ya Kiislamu kwanza zinaruhusu wosia, ule wosia kubadilishwa na hata yule ambaye hajaandika. Nikiwa na maana hii, sheria ya dini ya Kiislamu imemtaka mtu atoe 1/3 ya mali yake na 2/3 ibaki kwa warithi halali. Ikitokea bahati mbaya, aidha kwa kujua au kutokujua, huyu mtu kwenye wosia wake akawa amezidisha kile kiwango ambacho kimetajwa kisheria, especially sheria ya dini ya Kiislamu, manake wale waliobaki wanaruhusiwa kubadilisha ili ibakie ile asilimia ambayo inatambulika kisheria. Na kwa nini hekima yake? Ili usimdhulumu aliyetajwa katika wosia na usimuathiri yule aliyoandaa ule wosia, ili sasa kuweka ule mzani uwe sawa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Hebu hapo rudia tena hapo.
Nachosema ni kwamba wosia kwa mujibu wa dini ya Kiislamu unaruhusu kwamba kama itatokea kuna dosari, aidha kitu kimezidi kile kiwango ambacho kimetajwa kisheria, basi kuna uwezekano wa Kurekebisha, Kwamba sasa ile asilimia ambayo imekuwa targeted itolewe, alafu hii iliyobaki irudi kwa warithi halali, Ili kuepusha sasa kumuathiri au kumdhulumu yule mtu ambaye labda ametajwa kwenye ule wosia au kuathiri malengo ya aliyeandaa.
Kurekebisha. Halali. Yaani hikma yenyewe hapo mimi ninayoigundua ni kuweka usawa.
Ndio.
Huyu aliyokufa akakosea kuandika usia, basi yeye fungu lake limeondoka, na hao waliobaki wasidhulumiwe.
Wasidhulumiwe. Wasidhulumiwe. Kwa nini? Kwa sababu katika dini yetu pia tunaruhusiwa kutoa wosia. Kama una lako la kuambia ndugu zako, basi unaruhusiwa. Usilale kabla hujahusia wenzako, aidha kwa kuwatamkia ama kwa kuwaandikia. Na athari ya mtu ambaye alikuwa nalo la kuongea na hakuliongea, na ikatokea Mwenyezi Mungu amemchukua, maana yake huyu mtu hatoruhusiwa kuongea ndani ya kaburi lake mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama unalo la kuhusia, kwa sababu inawezekana ikawa ni kitu kidogo ukaona kwamba hakina maana, lakini katika kuondoka kwako ukaacha mgogoro mkubwa sana. Kwa hiyo hata Bin Umar alipomsikia Mtume akisema vile, alikuwa halali kama anacho cha kuhusia, aidha kukitamka au kuandika. Kwa hiyo wosia unatambulika na dini ya Kiislamu, sio swala tu la sheria za Tanzania, dini inaitambua. Na hivyo tunahusiwa sisi Waislamu kuandika wosia kama tunayo ya kuhusia.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa Qur'ani na taratibu za dini ya Kiislamu zilivyohitaji sasa wosia uweje.
Ewe ambaye unayetutazama, mimi kiu yangu na raha yangu ni kubwa sana. Nafsi yangu inapata vitu vingi sana kutoka kwa wakili Hassan Salum Hassan. Walillahi alhamdu, tukizungumzia wosia lakini pia na mirathi. Umechukua mengi sana katika mengi ambayo leo hii imekufungua kwa sababu umepata ukweli wa matendo lakini pia na uhakika wa mafundisho. Ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, mimi ni muombe kutokana na wakati wangu, lakini pia tutamuomba kwa wakati mwingine. Kwa wakati huu walau atupe wito. Wito wako nini? Kuna watu wanakutazama.
Naam.
Wito wako nini kuhusiana na wosia na mirathi?
Asante. Kwanza niseme kuna mtazamo hasi ama kuna mtazamo ama kuna imani potofu imejengeka katika jamii kwamba ukiacha wosia umejitabilia kifo. Na hiki ndicho kitu kikubwa sana ambacho kinawafanya watu waogope. Yaani unapomwambia mtu swala la wosia, anaona kabisa sasa huyu anataka sasa mimi, ni maanake nikishaandika hapa either leo au kesho mimi naweza nikafariki. Lakini kwa mtu mwenye imani na anaamini kwamba ni kifo ni kitu ambacho hakitabiriki na kinaweza kikaja muda wowote, si anatakiwa kuamini kwamba wosia ni jambo lenye kheri, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwahusie wenzetu kama tunayo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningependa kuiambia jamii na kuambia Waislamu wenzangu na hata wasiokuwa Waislamu wawe na utaratibu wa kuandika wosia, kwa sababu wosia unapouandika unasovu migogoro mingi sana ambayo ingetokea kama kile kisingekuwepo. Na miongoni mwa migogoro sasa, tunaamini katika dini ya Kiislamu mtoto wa nje ya ndoa hana haki ya kurithi.
Nukta nyingine hiyo.
Sasa kama hana haki ya kurithi, in case ametajwa kwenye wosia, basi ile pasenti anaweza akapata. Kama ametajwa.
Kama ametajwa.
Ametajwa. Hii naomba tuelewane vizuri. Kama ametajwa kwenye wosia kwamba huyu bwana apate kiasi fulani, basi ana haki ya kupata kile alichopangiwa mule kwenye ule wosia kwa ile pasenti.
Kwenye wosia
Sawa. Kwa hiyo kuna vitu tena vingine vingi, kwa sababu katika mirathi kunakuwa kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo watu tuwe na utaratibu wa kuandika wosia, kwa sababu tutasovu matatizo mengi sana ambayo pengine yangeweza kutokea kama tusingefanya hiki tunachohusia watu wafanye. Sheria za Kiislamu zinatumika sana unapofungua mashauri ya mirathi mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo wao tena wanachokifanya, Kikubwa ni kwamba ni kulisimamia swala la kumteua msimamizi wa mirathi na kuliacha sasa lile jambo lifanyike kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu. Yaani wao watakachokifanya kikubwa ni kumteua msimamizi kwamba bwana fulani, we utakuwa ni administrator wa estate ya mtu fulani. Kwa hiyo pale sasa mkishakuwa na msimamizi wenu, mnatumia sasa zile sheria za dini ya Kiislamu kwa ajili ya kufanya ule mgawanyo. Kwa hiyo sheria za Tanzania ama nchi yetu haijauacha nyuma Uislamu. Haijauacha nyuma Uislamu, inatambua uwepo wa hizi sheria na zinatumika.
Ndugu yangu, nikukumbushe leo nilikuwa naye wakili Hassan Salum Hassan, tulikuwa tukizungumza kuhusiana na wosia lakini pia na mirathi.
Kula jema, kula jema sadaka, yakimbilie, yakimbilie haraka. Kula jema, kula jema sadaka, yakimbilie, yakimbilie haraka. Hakuna dogo mbele ya Mola hakika, kuna malipo wala usitie shaka. Likulli ma'ruf, likulli ma'ruf, likulli ma'ruf, likulli ma'ruf.
Kimbili ya kheri upate thawabu, epuka kiburi utapata tabu. Kimbili ya kheri upate thawabu, epuka kiburi utapata tabu.
Wema ni wema, usirudi nyuma, mjafanya hima, thawabu kuchuma.
Wema ni wema, usirudi nyuma, mjafanya hima, thawabu kuchuma.
Wabebe yatima, fukara vilema, zidisha hekima, upate salama. Na sura kunjufu mbele ya wenzako, thawabu alifu zitakuja kwako. Na sura kunjufu mbele ya wenzako, thawabu alifu zitakuja kwako.
Kula jema, kula jema sadaka, yakimbilie, yakimbilie haraka. Kula jema, kula jema sadaka, yakimbilie, yakimbilie haraka. Hakuna dogo mbele ya Mola hakika, kuna malipo wala usitie shaka. Likulli ma'ruf, likulli ma'ruf, likulli ma'ruf, likulli ma'ruf.